Karibuni katika tathmini hii ya kiintelijensia inayohusu teuzi zilizofanywa jana na Mama Samia Suluhu Hassan, teuzi katika nafasi mbalimbali za uongozi kama ifuatavyo. Mama Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Stergomena Tax, mbunge wa kuteuliwa huyu, kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Dr. Tax anachukua nafasi ya marehemu Elias John Kwandikwa aliyefariki hivi karibuni. Kadhalika, Mama Samia amemteua Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji, mbunge huyu, kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Na Dr. Kijaji amechukua nafasi hii kutoka kwa Dr. Faustin Ndugulile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kadhalika, Mama Samia ameihamishia idara ya habari katika wizara hii na kutoka katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Vile vile Mama Samia Suluhu Hassan amemteua Mheshimiwa January Makamba, mbunge huyu, kuwa waziri wa nishati, na Mheshimiwa Makamba amechukua nafasi hii kutoka kwa Dr. Medard Kalemani ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Vile vile Mama Samia amemteua Profesa Makame Mbarawa, mbunge huyu, kuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Profesa Mbarawa anachukua nafasi ya mhandisi Dr. Leonard Chamuriho ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kadhalika, Mama Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Eliezer Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Dr. Feleshi amechukua nafasi ya Profesa Adelardus Kilangi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Na kabla ya uteuzi huo, Dr. Feleshi alikuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa kama wengi wenu mnavyokumbuka, juzi niliandika tweet ambapo tweet niliandika saa 7:11 tarehe 10 ya Septemba mwaka huu 21, nikieleza kuwa katibu mtendaji wa zamani wa SADC Dr. Tax huyu ameapishwa kuwa mbunge muda mfupi baada ya kuteuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na nikaeleza kuna ubashiri wa kijasusi inaofanya ambapo anatarajiwa huyo Dr. Tax kuja kuwa waziri wa ulinzi, nikaweka kwenye mabano alama ya kuuliza. Halafu pia nikasema mabadiliko makubwa kiasi ya baraza la mawaziri yapo njiani, kutakuwa na sura mpya kadhaa. Na nawashukuru mlioletea pongezi kwa kwamba ubashiri huu umekuwa sahihi. Na nachoweza tu kusema ni kwamba vitu hivi vinategemea sana kujikita katika kusoma mienendo, kwa Kiingereza wanasema pattern. Kwa hiyo ukisoma mienendo na kuichambua inakuwezesha kujua mengi yanayoweza kujiri, japo si kwa wakati mwingine kwa 100%, lakini kwa kiasi kikubwa kukaribiana na ukweli. Nadhani wengi wenu mnakumbuka mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 5 nilichapisha uchambuzi wa kiintelijensia kuhusu mustakabali wa rais wa wakati huo John Magufuli, na katika uchambuzi ule nilibashiri kuwa kwa jinsi alivyokuwa akishughulikia swala la corona, basi huenda mustakabali wake ukawa ni ugonjwa huo, janga hilo lingegharimu urais wake na pengine uhai wake. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu tumuombei mtu kifo, ndicho kilichotokea. Kwa hiyo najitahidi kufanya hizi chambuzi, kusoma hiyo mienendo na kuweza kufanya ubashiri. Si mashindano, kwa sababu huwa sishindani na mtu. Mtu pekee ambaye huwa anashindana naye ni mie mwenyewe. Kama jana nilikuwa na mapungufu kidogo, nataka kushindana na mie yule wa jana ili leo niwe bora zaidi, na kesho nataka niwe bora zaidi nilivyokuwa leo, lakini sina mashindano na mtu yeyote. Na niseme ukweli kwamba kinachonisukuma zaidi katika haya ni nyinyi Watanzania wenzangu. Kwa muda mrefu nimekuwa nikijitanabaisha kama mtumishi wenu na ninauchukulia utumishi kwa uzito mkubwa. Ndio maana vitu hivyo unafanya kwa umakini mkubwa, kwa sababu unapokuwa mtumishi wa watu unataka kufanya kile ambacho kinatarajiwa kutoka kwao, na nyinyi ni kama waajiri wangu. Kwa hiyo ninachoweza kuahidi kwamba nitaendelea na jitihada hizi kwa umakini zaidi na kujituma zaidi. Niwashukuru sana kwa pongezi zenu. Ndio malipo pekee ambayo Kuchochea jitihada hizi ambazo zinahitaji muda pia, lakini ufanisi wake una manufaa makubwa kwa jamii yetu. Asanteni sana, nashukuru sana. Sasa nijikite katika kufanya uchambuzi wa haya yaliyotokea, na tunaweza kuyaangalia yaliyotokea teuzi hizi katika mitizamo mbalimbali. La kwanza ni ukubwa na uzito wa nafasi mbili za msingi. Kwa kabla ya tukio hili, takriban siku mbili zilizopita, kulikuwa na taarifa ambayo ilitolewa na mwandishi mmoja wa habari mahiri wa Kitanzania, ambazo zilikuwa zinaeleza kuwa kuna ishara, kuna taarifa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amefanywa mateka na upande mmoja watu wa idara ya usalama wa taifa, lakini upande wa pili watu waliokuwa karibu na marehemu Magufuli ambao ndio hao wanafahamika kama Chato Gang. Kwa hiyo taarifa hizi kwa kweli zilikuwa zinaumiza, zinasikitisha, kwa sababu hasa kwa sisi wengine ambao tumejitanabaisha mapema kwamba tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, tunataka afanikiwe. Na mimi binafsi pamoja na hayo yote nilikuwa nasikia, bado niliendelea kujipa matumaini. Japo nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba tatizo sio kuwa na matumaini, lakini uwezo wa huyo mama umeishia hapo, kwa hiyo unatumainia kitu gani? Lakini nafsi ikawa inaniambia sawa, hata kama ndio matumaini yatakuwa yamekwisha, mbadala wake nini? Plan B ikoje? Haya kwa mfano ndio hafai, sasa mbadala wake unakuwaje? Kwa hiyo ikabidi kuendelea tu kung'ang'ania hapo hapo. Lakini nikiri kusema kwamba taarifa hizi za mabadiliko haya binafsi zimenipa faraja kubwa, zimenipa matumaini makubwa, na naamini kwamba kuna mengi tuyatarajie mazuri huko mbele tunakokwenda. Si mawazo yangu haya, nasema pia kama nilivyosema kwamba hii tathmini ni ya kiintelijensia. Lakini pia kwa sababu tathmini inafanywa na mie mtu halisi, so kuna mahala ambapo hisia zangu pia zinakuwa na nafasi yake. Lakini tukiweka kando hizo hisia, ni kwamba kiintelijensia kilichofanyika ni kikubwa, kwa sababu kuna watu wawili ambao ni muhimili muhimu wa Chato Gang, hili kundi la Chato, na watu hao ni huyu waziri, alikuwa waziri wa ujenzi Leonard Chamuriho pamoja na Dr. Medard Kalemani. Hawa walikuwa ni maswahiba wa Magufuli, na hawa ndio hiyo koo inayoitwa ya Chato Gang, watu muhimu kabisa katika hilo kundi. Kwa hiyo umuhimu wa tukio hili ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ameonyesha kututumua misuli yake, ameonyesha kwamba sasa anachukua zile nira za uongozi na kuziweka mikononi mwake. Lakini pia tukiweka hilo, mimi nasema mabadiliko haya yanaweza kuwa ni mazito zaidi na ya umuhimu mkubwa sana kuliko yote ambayo yamefanywa tangu Mama Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, na huenda yakaashiria hayo mabadiliko mengine ambayo tunataka, kwa sababu kwa mtizamo wangu na kwa uelewa wangu haya ni mabadiliko ya awali. Kuna mengine ambayo tunatarajia kuja, kwa sababu bado kuna kero kadhaa ambazo zinapaswa kushughulikiwa, ikiwa ni pamoja na malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na Wizara ya Fedha kina Mwigulu, Wizara ya Afya kwa yule mama Gwajima ambaye anafanya maigizo katika ile nafasi. Kwa hiyo tutarajie mengine kutokea hivi karibuni. Kwa hiyo tuangalie hawa walioteuliwa. Tukianza na huyu Dr. Tax. Huyu mama kabla ya kuteuliwa kuwa mbunge, juzi ndio ameteuliwa kuwa mbunge wa kuteuliwa na rais, alikuwa katibu mtendaji wa SADC, Jumuiya hii ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Sasa katika ile nafasi huyu mama alikuwa ndio mwenye mamlaka ya uendeshaji wa shughuli za kila siku za hiyo jumuiya ambayo ni muhimu sana, inazikusanyisha hizi nchi zilizopo kusini mwa Afrika. Lakini kubwa zaidi ni kwamba huu umoja wa SADC umetuma jeshi lake nchini Msumbiji ambako kuna tishio la ambako kumekuwa na tatizo la ugaidi kwa muda mrefu. Kwa hiyo jeshi la SADC liko kule na Tanzania pia imechangia. Tanzania ndio actually imechangia idadi kubwa ya askari katika jeshi lile, takriban askari 300. Kwa hiyo ukichanganya vitu hivyo viwili, mama huyu Dr. Tax kuwa katika hii nafasi kama katibu mtendaji wa jumuiya hii Na nafasi yake hii aliyopewa ya ulinzi inamuweka kuwa mtu sahihi hasa katika suala hili la muhimu, kwa sababu tishio kubwa la sasa hivi kwa usalama na ulinzi wa Tanzania linatoka Msumbiji, ambapo kuna majeshi ya SADC yako kule. Lakini pia ukweli kwamba baadhi ya wapiganaji hao magaidi wanaofanya matatizo huko Msumbiji ni inasemekana wametokea Tanzania. Na pia kuna ukweli kuwa jumuiya hii ya SADC imejikita sana katika miongoni mwa changamoto ambayo inakabiliana nazo ni swala zima la ugaidi. Kwa hiyo kwa kuwepo katika nafasi ile kama katibu mtendaji wa umoja huo, huyu mama ni mtu sahihi kushika nafasi hii ya uwaziri wa ulinzi. Kwa sababu ulinzi si swala la ndani tu, lakini ulinzi ni swala la nje pia, ni swala la kimataifa pia. Kwa hiyo uzoefu wake katika swala la ulinzi katika nchi za SADC, changamoto zinazokabili nchi za SADC, unamweka katika nafasi nzuri. Lakini ulinzi pia una picha pana zaidi. Changamoto za kiuchumi, changamoto za kitamaduni, changamoto za teknolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafasi hii sasa amepewa mtu mwenye upeo zaidi, si tu wa zaidi wa kimataifa. Ni mtu ambaye ana upeo wa kimataifa hasa katika eneo hili la kusini mwa Afrika. Kwa hiyo huyu ni mtu sahihi kushika nafasi hii. Kuhusu huyu Dr. Kijaji, wizara aliyokabidhiwa ni wizara ambayo haina changamoto nyingi. Ni wizara ambayo ina evolve kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo mtaji mkubwa wa huyu dada ni elimu, ni msomi, ni daktari, dokta wa elimu, sio daktari wa hospitali. Kwa hiyo ni matumaini kwamba atatumia elimu yake kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili hii wizara. Lakini ikumbukwe kwamba wizara hii ilianzishwa na Magufuli kwa dhamira moja kubwa ya kuwafuatilia watu mitandaoni, kunasa mawasiliano. Kuna mitambo ile waliochukua kutoka kwa Israeli ilikuwa inaendeshwa na TCRA pale. Kwa hizi ni changamoto ambazo, je, Mama Samia anataka kuendelea kuwa mtu wa kusikiliza maongezi ya watu au anataka kufanya kuheshimu haki za watu ikiwa ni pamoja na faragha zao? Kwa hiyo hizi ni moja ya changamoto ambazo huyu Dr. Kijaji anatarajiwa kukabiliana nazo, kuifanya wizara hii itumikie Watanzania badala ya kuwa inayowafuatilia Watanzania kwa nia mbaya. Ikumbukwe kwamba moja ya changamoto kubwa kwa nchi hizi zetu ni kasi ya sayansi na teknolojia, hususan katika sekta ya mawasiliano ya sekta kama ya TEHAMA. Kwa hiyo badala ya kujikita zaidi katika kuwa defensive, ni muhimu pia kuhakikisha kuwa inawapatia wananchi wa Tanzania haki katika mawasiliano. Kuna masuala kama ya bando, masuala ya tozo kwenye miamala na vitu kama hivyo, ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa kweli yanatakiwa kutupiwa jicho. Dr. Ndugulile alikuwa ni mtu mzuri, lakini nadhani pengine wizara ilimuelemea. Kuna vitu kadhaa hapa katikati vilivyotokea. Lakini pengine huu si mwisho wake, huenda akapewa appointment huko mbele. Baadhi ya watu walidhani kuwa labda anaweza kukabidhiwa wizara ya afya ambayo alipokuwa naibu waziri alimudu vizuri. Nadhani kosa hapa lilikuwa zaidi ni Magufuli kumpeleka eneo hili ambapo alifanya kazi vizuri katika wizara ya afya, na nadhani alikuwa mtu sahihi katika nafasi hiyo. Endapo huko mbele atakuja kufikiriwa katika nafasi hiyo, hayo ni masuala kama nilivyosema kwamba haya ni mabadiliko ya awali, kunatarajiwa kuendelea kutokea mabadiliko mengine. Katika nafasi ya Profesa Mbarawa, huyu ni mtu sahihi kabisa katika nafasi hii. Tunakumbuka alikuwa waziri wa ujenzi huko nyuma, lakini Magufuli alifanya jitihada kubwa sana kumfrustrate huyu bwana. Akamtoa katika wizara ya ujenzi, akampeleka wizara ya maji, ambapo kwa kweli alikumbana na changamoto nyingi sana na baadaye akafifia. Alikuwa mmoja wa mawaziri wachapa kazi sana na jina lake lilisikika sana kwa sababu tulimshuhudia, na alikuwa mahiri pia, hata mtandaoni alikuwa mtu mmoja ambaye anafanya sana, ana interact na watu mbalimbali, kusikiliza kero, alikuwa anajituma. Kwa kweli Profesa Mbarawa ni mmoja wa wachapakazi na very humble person, mtu mmoja wa chini sana, si mtu wa kujikweza. Kwa hiyo kwa hakika huyu ni mtu sahihi, nadhani ataweza kukabiliana na changamoto katika wizara hii ya Wizara ya Ujenzi na kufanya kazi stahili. Kuna ufisadi mkubwa katika wizara hii, bila shaka ataweza kusimamia katika eneo hili kwa ufanisi mkubwa. Na kwa kuwa pia ni Mzanzibari, anafahamiana na Mama Samia Suluhu Hassan, huenda akatekeleza. Mimi na matumaini makubwa kwa Profesa Mbarawa kwa sababu ni mtu sahihi kushika nafasi hii. Lakini pengine nafasi ambayo imevuta hisia za watu wengi sana ni kuteuliwa kwa Mheshimiwa January Makamba. Sasa mimi kabla ya kumjadili Mheshimiwa Makamba inabidi nitoe disclaimer, nitoe angalizo kwamba mimi ninafahamiana na Mheshimiwa Makamba na ni mtu ambaye amewahi kunisaidia huko siku za nyuma katika masuala ya kifamilia. Nadhani baadhi yenu mtakuwa mmeona nilishawahi kueleza nilipofiwa na baba yangu mwaka 2015, Mheshimiwa January, wakati huo hatufahamiani, alijitolea kutusaidia kama familia. Kwa hiyo pengine katika kuchambua naweza kuwa nazungumzia zaidi hisia zangu binafsi, lakini nashukuru kwamba nimeshawafahamisha kuwa ni mtu ambaye tunafahamiana. Najitahidi kadri nitakavyoweza kufanya uchambuzi bila kuangalia huo ukaribu tuliokuwa nao. Pengine huu ni uteuzi muhimu zaidi kuliko hawa wote walioteuliwa kwa sababu moja kubwa ya msingi. January aliwahi kufanya kazi na Mama Samia Suluhu Hassan huko nyuma, na kwa mujibu wa taarifa wana ukaribu wa kiutendaji kazi. Kwa hiyo January anaweza kuwa mtu muhimu sana kwa sababu baada ya kutolewa kwenye serikali kwa hujuma na uonevu uliofanywa na Rais Magufuli, alimtoa katika nafasi hii baada ya kuingilia faragha za January, Nape, Ngeleja, Mzee Makamba, baba yake January, pamoja na Kinana na Membe. Mawasiliano yao ya faragha yalinaswa yakawekwa hadharani, wakadhalilishwa. Alafu January akaja akatolewa madarakani, na kama kiongozi mwenye busara alimuomba msamaha Magufuli, japo yeye ndio aliyokosewa. Na watu wengi walimcheka January kusema kwamba oh, wewe umekosewa, wanafiki nyie na vitu kama hivyo. Lakini kiongozi yote mwenye busara anatambua kuwa wakati ni muhimu sana katika uongozi. Kwa hiyo kwa wakati ule ilikuwa ni muhimu kumtumikia shetani ili siku ipite, kwa maana ya kuomba msamaha, kwa kuwa kesho yake inaweza kuwa ikang'ara zaidi. Kwa hiyo na hiki ndio kilichotokea, alidhalilishwa, lakini akafanya ungwana, akaomba msamaha, akaishi kwa usalama na mwenda zake kaondoka, na huyu sasa anarudi. Sasa umuhimu wa January unatokana na background yake kuwa karibu na mama, lakini January anaweza kuwa mtu muhimu zaidi katika serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nilivyosema alivyokuwa nje. January yuko very interactive, ni mtu wa watu, anasikiliza sana maongezi na watu, ana interact na watu, tuma message na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini January amesikiliza mengi, na ni matumaini kwamba hii inathibitisha kuteuliwa huku kwamba Mama Samia bado ana imani naye. Sasa anaweza kabisa kuwatumikia Watanzania kwa uadilifu, sio tu katika nafasi ya Wizara ya Madini, lakini pia kwa kuchukua aliyoyasikia, kusikiliza malalamiko mbalimbali dhidi ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu ugumu wa maisha, kuhusu tozo na vitu mbalimbali vinavyoendelea, na kumshauri mama avifanyie kazi. Kwa hiyo hii inaweza kusaidia sana. Naamini January amesikiliza kwa makini, na baadhi ya watu walikuwa na mtweet moja kwa moja. Kwa hiyo natumaini atayafikisha. Kwa hiyo itakuwa tu sio swala la kuwa waziri wa madini, lakini pia pengine kiungo kisicho rasmi kati ya watu mbalimbali, uwe mtandaoni na mtaani, pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hii mimi binafsi naona ni uteuzi mzuri, na watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba January ipo siku moja atakuja kushika nafasi. Hata hivyo, na hili nisije nikasema likaja kumharibia nyota yake huko mbele. Kuna hisia, na hii ni hisia tu, pengine sio ya kijasusi, ni hisia kwamba labda mwaka 2025 Mama Samia Suluhu Hassan anaweza kuwa ameona amewatumikia Watanzania vya kutosha, kwa hiyo anataka kupumzika. Na kawaida kiongozi mzuri huwa anaandaa mtu wa kumrithi. Kwa hiyo inawezekana 2025 akaamua mtu huyo anayetaka amrithi awe January. Kwa sababu January alikuwa na ndoto za kuwa rais, ambazo si mbaya kwa kiongozi kuwa na ndoto kubwa, hasa kama una sifa stahili, mtu anayependwa na watu, mtu anayesikiliza vilio vya watu. Kuna watu huwa wanamlalamikia January kuhusiana na zile sheria za mtandao. Mimi zile sheria niliziunga mkono Na nilimsupport Januari na nilipigia kampeni kwa sababu lengo la sheria zile lilikuwa zuri, kupambana na wanyanyasaji wa mtandaoni. Naona kuna mtu mmoja ambaye anawatukana viongozi wa Chadema kila siku, anatukana watu kila siku. Ndio hasa lengo la zile sheria. Bahati mbaya zile sheria zikaishia kuwa za kuwalinda viongozi na sio kuwatumikia wenyewe, lakini lengo na dhamira ilikuwa nzuri, na ndio maana mimi niliunga mkono. Kwa hiyo Januari anaweza kulaumiwa kwa hilo, lakini hakufanya kosa. Sheria zile zilikuwa zinahitajika, lakini utekelezaji wa sheria zile ukawa umekita zaidi katika kuwatetea viongozi na kuwasahau watu wa kawaida. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba huko mbele, haya ni mambo ya mbele na ni mbele sana, mbali 2025 bado miaka kadhaa, miaka kama 4. Kwa hiyo pengine si wakati wake kuyaongelea kwa sasa hivi, lakini mimi naweza kusema bila shaka kwamba nyota ya Januari inaweza kung'ara zaidi, na hii wizara aliyokabidhiwa ina changamoto zake, lakini Januari ni mtu mwenye akili sana, ni mtu mbunifu sana. Wakati alipokuwa waziri wa anayeshughulikia mazingira alikuja na mawazo mazuri kabisa ya kimataifa. Na ni mtu ambaye ana contact na watu wengi, anafahamiana na watu wengi duniani. Kwa hiyo alitaka kuchukua mawazo yale, lakini bahati mbaya alikuwa chini ya utawala ambao haukuwa tayari, haukutaka kuwa na mtu wa kushine. Sasa na moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwa vizuri kwa Januari katika nafasi kwamba naamini Mama Samia Suluhu Hassan atamuacha Januari ashine kwa sababu hana hofu na hamuoni kama tishio. Ilhali Magufuli alikuwa akiwaona watu kama kina Mbarawa, watu kama kina Januari kuwa ni tishio kwake. Lakini nadhani Mama Samia Suluhu Hassan atawaruhusu wa vijana wafanye kazi kwa uwezo wao, kwa akili zao, kuwa wabunifu, watumie ubunifu wao bila kuhofia kwamba watakuja kupoteza kazi zao. Kwa hiyo nadhani kuna mengi ya kuyatarajia kutoka kwa Januari. Lakini kubwa zaidi ni hilo la kuwa kiungo kati ya wananchi wa kawaida ambao wamekuwa wakifikisha malalamiko yao au mawazo yao kwake na yeye ayafikishe kwa Mama Samia Suluhu, kitu ambacho naamini anaweza kukifanya kwa uadilifu mkubwa. Mwisho, nimeshafikisha dakika 22. Ni kuhusu uteuzi wa huyu Bwana Feleshi. Sasa Bwana Feleshi, kuwa mimi sifahamu vizuri mambo ya kisheria, nimeona kwa juu juu dada yangu Fatma Karume amegusia kuhusu hili la Feleshi kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu kutoka jaji kiongozi. Sijui kama ni kitu sahihi au sio sahihi, mimi sikielewi, lakini ninachoweza kuongelea kama mtu ambaye sifahamu sheria ni kuhusu kama huyu mtu anafaa au hafai. Mimi ninavyofahamu Feleshi ni mtu mzuri, ni mchapakazi, anaijua sheria, lakini matatizo ni kama yale ya kina Januari. Viongozi wazuri, vijana wazuri wenye akili walikuwa chini ya utawala ambao hawapi fursa ya kufanya kazi kwa kutumia maadili au kutumia akili zao. Kwa hiyo tatizo hili pia lilimkabili huyu Feleshi. Na mimi na matumaini makubwa kwamba Feleshi, moja ya maamuzi muhimu au kazi muhimu atakazofanya ni kufuta kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chadema. Na nasema hivyo kwa sababu yayumkinika kuamini kwamba mwanasheria mkuu aliyepita, huyu aliyetolewa madarakani, Profesa Kilangi, na kupewa ubalozi. Ule ubalozi unatolewa wakati mwingine kama kuua soo, wanasema kwa Kiswahili. Naamini huyu bwana aliboronga na ameboronga katika kesi ya Mbowe kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan alipoongea na Salim siku zile BBC katika yale mahojiano alitoa maelezo ambayo yalikuwa sio sahihi, na yayumkinika kuamini maelezo hayo sio sahihi alipewa na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Kilangi. Kwa hiyo alimdanganya rais. Na maelezo zaidi tunayopata kuhusu kesi ya Mbowe inaonekana kwamba kuna namna fulani ambazo maelezo pengine anayopatiwa rais sio sahihi, na huenda haya mabadiliko pia yakawa yametokana na pamoja na mambo mengine, sababu hizo za mwanasheria mkuu kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Inaelezwa kwamba alivyokuja yule mgeni kutoka Marekani, naibu waziri yule naibu kiongozi mmoja kutoka serikali ya Marekani, Mama Samia Suluhu Hassan alitoa taarifa, alitaka uthibitisho kutoka huko kwa wahusika wa kesi ya Mbowe, lakini wakashindwa kumpatia huo ushahidi. Kwa hiyo yawezekana kabisa kuamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akidanganywa katika swala hili, na huenda Bwana Feleshi akafanya kilicho sahihi na kufuta kesi hii. Haya ni matarajio, yanaweza kuwa hayo, lakini matarajio mengine ni kwamba kutakuwa na sura nyingine mpya zitakuja, kutakuwa na mabadiliko mengine yatakuja, na mimi mtumishi wako nitakuwa tayari kukuletea uchambuzi kama huu na nitaendelea kuwapa ubashiri kuhusiana na mengi yajayo huko mbele. Na kama nilivyosema, sifanyi vitu kwa ajili ya kushindana na mtu, nafanya katika kitu ninachokimudu na kukipenda. Basi nimalizie tena kwa kuwashukuru Nyote mlionipongeza kutokana na ubashiri niliofanya, na nashukuru kwa kunikubali kuwa mtumishi wenu. Asanteni na.